Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ya kitu chochote ambacho tutakuwa tunakuwekea. Hii ni e-trending, yani entertainment trending, stories zote za entertainment ambazo zinakuwa zina trend, basi hapa ndo mahala pake. Bana, wiki hii hapa ama mwezi huu hapo umekuwa ni mwezi ambao una matukio mengi mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Sasa kwa time hizi hapa nakupa story kuhusiana na Harmonize bana, ambaye anatamba sasa hivi na ngoma yake ya Uno, yani audio pamoja na video, ambayo video ile ndani ya masaa 24 imekuwa na viewers takriban milioni 1, au sio? Na ndani ya masaa 24 bado iko kwenye trending pia. Ni ngoma ambayo imekuwa kwenye trending kwa muda mrefu toka kwenye audio mpaka kwenye video, au sio? Lakini pia ngoma ambayo iko namba 2 kwenye trending ni Baba Lao kutoka kwa Diamond Platnumz. Wawili hawa bwana walikuwa kwenye lebo moja, lakini sasa hivi Harmonize yuko kivyake kupitia Konde Music Worldwide na Diamond bado WCB kama kawaida. Kwa hiyo ngoma hizi mbili bwana bado zinachuana, moja iko kwenye trending pale namba 1 na nyingine iko namba 2. Sasa kupitia Uno vitu vingi tumekuwa tukiviona, au sio? Harmonize amekuwa akitoa t-shirts pamoja na kofia kwa mashabiki zake, lakini pia kwa watu tofauti tofauti kwa ajili ya ngoma hiyo hapo ya Uno. Sasa kuna video hapa ambayo unaiona hiyo hapo, kuna huyo jamaa amejichora chora hivi, amejiandika andika Konde Boy Uno na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize aliweza kupost kupitia Instagram page yake, lakini baadaye akaposti video alafu akaandika caption ambayo inasomeka hivi: da, namtafuta huyu mwana, anayemfahamu awasiliane naye, awasiliane na Chopa ambaye huyu ni assistant wa Harmonize. Alafu akaweka namba ya simu pale na kusema kwamba toka moyoni kabisa nimpatie hata BODABODA ya tunajua Uno ni kama fashion mpya, ni kama fashion mpya nao, ila da hii imepitiliza, na kuweka emojis ya ile mikono ambayo kama vile mtu anasarenda hivi, au sio? Kwa hiyo Harmonize bwana anataka kutoa zawadi kwenda kwa shabiki yake ambaye amekuwa anatembea mtaani huku amejichora, amejipaka marangi, alafu amevaa t-shirt ya Uno, lakini pia ana glass ile ya Uno. Kwa hiyo hii ni love kutoka kwa mashabiki kwenda kwa Harmonize, lakini pia Harmonize ameona arudishe ile love kwa kutoa zawadi ya BODABODA. Ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kufanya hivi kwa mashabiki zao, kama vile labda unakuta msanii labda ana show, lakini kutoa labda hata tickets hata mbili kwa kwenda kwa mashabiki inakuwa ni ngumu sana. Of course unajua kila mmoja anatafuta, lakini kuna wale mashabiki ambao ukiingia Instagram bwana pale ukimponda tu msanii wake bana, cha moto utakiona, yani ni utachambwa michambo ya haja. Kwa hiyo kuna wale mashabiki ambao wao wana real love kwenda kwa wasanii wao ambao wanakuwa wanawashabikia. Unakuta wengine wanaingia hadi kwenye migogoro na familia na marafiki kwa ajili tu ya kumsupport msanii fulani. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wasanii wawe na ule moyo wa kurudisha kwenda kwa mashabiki zao, unaelewa kwamba hawa watu wana risk maisha yao kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya Harmonize ni kitu kizuri kwa sababu anaingiza pesa, anafanya kazi nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutoa BODABODA kwake design kama sio kitu kikubwa sana. Tumekuwa tukimuona akitoa misaada tofauti tofauti, sio yeye peke yake, hata kina Diamond tumekuwa tukiona anatoa misaada na vitu kama hivyo. Diamond pia ni mmoja kati ya watu ambao wana show love kwa mashabiki zao. Kuna yule jamaa bwana ambaye alimkumbatia Diamond, alipata nafasi ya kumkumbatia Diamond. Alipomkumbatia akasema kwamba yeye hatooga sababu Diamond ni mtu wake ambaye ni msanii ambaye anamkubali sana na vitu kama hivyo. Lakini mara ya pili akaja kukutana naye, Diamond alimpa pesa karibia 500,000 hivi au 400,000. Umeona? Kwa hiyo ile ni love ambayo wasanii wanakuwa wana show kwenda kwa mashabiki zao. Lakini pia vile vile Alikiba naye leo ameweza kusema kwamba anatoa tickets 2 kwenda kwa mashabiki zake ili waweze kuhudhuria lile tamko rasmi pale kesho. Umeona? Kwa hiyo ni wasanii wengi ambao wanajitoa kurudisha kwa mashabiki zao kwa sababu wanajua ni vitu gani ambavyo mashabiki wale wanakuwa wanavipitia. Tumekuwa tukiona teams zikigombana kupitia Instagram, au sio, kwenye magroup huko ya WhatsApp, watu wanagombana, watu wanasemana na vitu kama hivyo, ili tu mtu aweze kumtetea msanii wake. Kwa hiyo kwa Harmonize anamtafuta huyo jamaa, kama unamfahamu unaweza ukamcheki tu Harmonize pale, alafu ukamwambia bwana, huyu mimi namjua bwana, Yuko sehemu fulani, ama ukamtonya huyo jamaa ambaye unamuona hapo kwenye video kwamba bwana unahitajika ukachukue BODABODA yako. Kwa hiyo hii ni love ambayo watu wanaionyesha kwa wasanii wao kwamba wanawakubali, ngoma imepenya labda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni love ambayo wasanii wanatakiwa kuirudisha pia kwenda kwa mashabiki zao ambao wanakuwa wanawakubali, na mtu anajitoa kama hivyo, mtu anajipaka marangi, anatembea barabarani, sio kwamba hana kazi za kufanya, lakini ni vile tu ngoma imemgusa ama msanii wake amemgusa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo ina trend sasa hivi kwamba Harmonize anataka kutoa zawadi ya BODABODA kwenda kwa mshikaji ambaye amekuwa akisupport Uno toka ilipotoka. So kwa wasanii wengine pia anaweza akajifunza, sio lazima utoe pesa, utoe BODABODA, hata kumtoa tu dina au lunch shabiki yako hata mmoja inakuwa fresh sana, au sio? Hii ni E-Trending kupitia Rick Media TZ kwenye Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia kupitia YouTube ni Rick Media. Mimi naitwa Jackie Charles, endelea kukaa nami kwa mastori mengi mengi zaidi.